Hi guys, welcome to this YouTube channel. Naitwa Bena Softy, the host of this YouTube channel. Yaani nataka kusahau jina yangu yenyewe, kichwa yangu inaniuma. Naumwa na kichwa, naumwa na kichwa. Sijui ni kwa nini. I think I'm overthinking. I think lately nimekuwa niki overthink. So like now najua hampendi kuona videos kama hizi. Oh, hapa YouTube naweka videos ndio nipate pesa. Sijui kama mnanielewa. Content is about making money. That is why I'm in YouTube. Wengine wananiambia, "Oh, Bena, focus." Why do you think I'm putting videos hapa kwa YouTube? Ndio nipate pesa because I'm a content creator. Lakini oh God. Manze, a good content ni yenye uko na mtu. Ni yenye mko wawili ama kitu kama hiyo. You know, I'm not a comedian. I'm just a person mwenye huwa naongea stories zangu. Na yo guys, it's hard, it's hard. It's hard to get somebody mwenye anafikiria kama wewe na ready to do content like you. It's very hard. Nimekuja kurealize it's very hard. Like in YouTube, you need somebody, you need people to do content with. That's a fact. It's very hard in Kenya. Kwa wazungu inakuanga rahisi mtu kukaa hivi na aongee kwa YouTube na watu wasikize. Okay? Lakini in Kenya, Africa, watu wanataka actions, wanataka kuona pranks, wanataka kuona traveling, wanataka kuona vitu kama hizo. The problem with Kenya is that getting somebody mwenye anaweza kuwa committed kufanya, kukuwa na vision yako ni very hard. Very hard. Okay? Some people don't take it serious. Manze, YouTube iko na pesa, but inataka watu washikane. That is the truth. That is just the fucking truth yenye iko hapa kwa YouTube. Okay? The African audience, they want actions. Hawataki kuongeleshwa. Every time nafanya videos za kuongea kama hii, unapata watu wenye wanaona ni watatu, ni 100, 200. But the moment you bring another vibe, another vibe, kila mtu anataka. And the only way to get this vibe, it is to have other people in your YouTube channel. Sijui kama mnanielewa. Mnapenda pranks, ama labda niletange udaku, you know. Jacqueline Mwende mlimuona kwa video, she was just a vibe, she's just a vibe. I don't know, but yeah. So guys, subscribe kwa hii YouTube channel kabla niwaambie kenye nilikuwa nataka kuambia kwa YouTube channel. So guys, today I want to say, I want to talk about the African culture, kenye watu naamini, you know. Manze, nataka mimi huwa naongea, mimi naongea story bora muone nipate pesa. Ukitaka kulearn kitu utalearn, Lakini kuna tusichana hapa kwa YouTube channel tunanichukia sana. Hebu niangalie kwanza comments zenu. Kuna tusichana hapa tuko na maneno mingi we. Mliniuliza ati kama nitawezana na Jacqueline Mwende. Hii utawezana Bena? Niliona hiyo. Nilifanya video na you can go and check it out, eh. Yenye niliintroduce Jacqueline Mwende. Mkiniambia ati nitawezana, mpaka mkafanya niogope Jacqueline Mwende. No, Bena Softy family. Hmm? Wengine wenu mnajiuliza, "Oh, Bena utawezana, eh?" Mbona nikose kuwezana? Internet imepotea. Internet hakuna. Unaona? Hebu ni restart hii internet. Internet ilikuwa imepotea, so nime restart ndio niweze kuona. So anyway guys, I'm here to talk about this, eh? African society hawaaminingi kuwa mtu anaweza kuwa na stress. African society, saa yenye unapitia vitu mbaya kwa maisha yako, they always think that you pretend, you una pretend. Like, I don't know why they believe that. Kuna culture iko kwa African society yenye si mzuri. When you are passing through challenges, when you look you are depressed, you are stressed, watu wanaonanga ni kama unajifanya. The thing that you are seeking, they call it sympathy, you know? Na hakuna kitu mimi wao inanihurt kama hiyo. You know, mimi ni mtu ambaye nimepitia vitu mingi sana. Na ninaweza kuambia nimepitia vitu mingi. Uone Bena Softy kenye anasema hai make sense. But unajua, unless uingie kwa maisha ya mtu, You live that life that person is living. That is when you'll understand. Mimi husema unless ukuwe HIV positive ndio utajua mtu mwenye ako positive anapitianga nini. Unless upitie ukuwe na cancer ndio utajua mtu wa cancer anapitia nini. Hizi zingine tu ni rahisi, unasema tu because you don't have it, you don't feel it. Okay? So mimi there was a time nilikuwa napitia depression. I will never forget that year, 2019. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa napitia depression, nililazwa hospitali, nilienda kwa a medical doctor, unajua professional. Na venye tulikuwa tunaongea naye, alichukua tu karatasi hivi akaniambia uko na bipolar. Bipolar. So guys, venye aliniambia niko na bipolar, wacha nione kama internet imerudi. Akaniambia niko na bipolar. I never took it serious. Sasa mimi sasa hiyo niko na stress na wewe unaniambia niko na bipolar. Bipolar inakuanga ni kama una feel like, sijui kama internet ni kama imeenda kabisa. Because I can't see it. No, no access. Anyway, itarudi tu. Itarudi ni life. Hata labda inanipatia off nifanye hii YouTube content, okay? So I had bipolar, okay? I had bipolar. Sijui kama iliishanga, but siku hizi sioni hizo symptoms. I used to get stressed, nafanya vituko sana. Na nilikuwa nikikuwa kitambo nilikuwa nimetoka mbali guys, nimetoka mbali, nimetoka mbali. Wenye wananijua nimetoka mbali. Kitambo nilikuwa nikikuwa na stress, nafanya vituko mingi sana. I couldn't handle stress. Si kama sahi. Sahi I can handle anything. Sahi hata yani I don't even like, sikuangi concentrate. Kwanza mimi kitu sahi najipenda ni kuwa si concentrating na vitu negative. I'm very like I concentrate with people who will tell me something that is nice. Kwanza mimi ukitaka kuni turn off, niambie something that is negative about me, I'll feel so bad. I want somebody mwenye ananiambia, "Bena, hata kama umemake hii mistake, you will overcome it." That is the vibe that I want in my life. Si mtu ambaye anakuja anakuambia wewe ni mbaya, sijui wewe unakaa aje, sijui. Yaani hizo vitu ndo mimi hata ukiangalia WhatsApp yangu, mimi mtu the moment tu umeniambia tu kitu negative, hai, nitanyamaza kwanza nikuangalie. I will not even reply. Lakini kitambo ningebishana, ningechukua simu nibishane na wewe, ho ho ho, unaniambia hivi na kuambia hivi. Lakini sasa hata unaweza niambia kitu alafu nikuangalia tu na ninyamaze tu, because people change with time. So nirudi kwa story yangu ya depression. So this time I remember in 2019 nilienda kwa psychiatrist na akaniambia niko na bipolar, na nikapelekwa Nairobi West Hospital, nikalala huko siku 3 nikidungwa sindano. Dawa ingine hapo nilikuwa napewa, ukipewa hiyo dawa ukikunywa haujisikii, unaona uko huko juu for 5 days just to deal away with, but I will never regret it. And I remember some people used to tell me ati, "Bena, sasa wewe yaani umeitikia uende kupewa hizi dawa za wenda wazimu? Hizi dawa ni za wenda wazimu, mbona umeitikia kwenda kupewa hizi madawa?" Na sasa hiyo niko na stress. Sasa hiyo ananiambia hivyo, by the way, niko daktari hawezi kurecommend hizo dawa kama sasa, hata kama wanatafuta pesa, hata kama wanatafuta pesa. So I remember ni huko Westlands. Siwezi sema hiyo hospitali kwa sababu hata hawajanipatia pesa kwa market unless niwaulize. And when I was there, watu wako na pesa, nikakuja kujua the people that have a lot of money, they are the ones who are depressed more than wenye hata hawana pesa, because nilikuwa naona watu wanakuja wanatoa ma thousands hapo, nimekaa hapo naona, sasa ndio nakumbuka Wahindi, wazungu wanakuja hapo wako depressed. Mtu ako na mpaka anapaka hapo BMW hapo nje ya hiyo hospitali na anaingia huko kwa psychiatrist kuonekana na psychiatrist. And I realized sasa nikireflect na realize that this is a big problem kwanza hapa Africa. And that is why a lot of young people wanajiweka kwa drugs, wanajiweka kwa bangi, wanafanya hivyo ndio watoe hiyo stress, because they don't know it's a sickness yenye iko ndani yao. So wao wanaona ni normal, but it is not normal. It's treatable, but it's very expensive, because mi nakumbuka Hiyo children's home nilikuwa nakaa ndio walikuwa wananilipia, na walikuwa wanalipa 3000 per session. Hauwezi lipa 3000 kitu yenye si ya ukweli. So mimi hiyo wakati yenye mimi nataka kuambia hivi, keep your mental health okay. Anything that is negative, avoid it, because mimi nilikunywa hizo dawa na nilidungwa masindano, okay? But wale watu wenye wananijua walikuwa wanasema, "Ah, huyu jamaa anajifanya tu, anajifanya." Bro, sis, ukiwa stress, watu hata wa familia yako watakwambia wewe unajifanya, lakini wewe focus on getting the cure. By the way, nilimaliza kukunywa hizo dawa, nikatoka hospitali, nikaendelea na zenye nilikuwa nimepewa. Alafu after some time sasa nikaanza kujirealize, unajua, but I've come from far. Mimi sikuwa najua ku handle stress. Kitu kidogo, siku hizi vitu zinanifanyikia na I'm just calm. I'm just calm. I don't know what to do, but I'm just there. Okay? I have come from far. Kitambo ungenigombanisha kidogo, tunabishana. Hata kama ni kwa simu, tutagombana. Nitajaribu kujijustify. Kwanza hakuna kitu mbaya kama kujijustify kwa mtu mwenye ajui hakuna kitu mbaya kujijustify, like unajiexplain kwa mtu mwenye hapendi explanation. Unajua kuna watu hawapendi, yani si umefanya mistake, umefanya mistake, alafu wanakwambia, "Bena, umefanya hii mistake, kwa nini ulifanya?" Alafu sasa unaanza kumwambia, wanataka kusikia useme yes or no. Those are the worst people to be around you in your life. Eh? The people that will tell you you should not explain anything, ni kama hawafanyangi makosa. Those people are dangerous. They can kill you with depression. They can finish you. They can make you go crazy. Hata kama uko unataka kwenda crazy, they can make you go crazy, nakwambia. Ile wakati uko na stress na ujue huyu mtu hata kama ni baba yako ama mama yako ama bibi yako, bwana yako, the moment unaona ni wa mtu wa yes or no, don't tell them anything, keep quiet. Because those people, they make you more depressed than venye ungetoa stress. So mimi kitu nilikuja kulearn, eh? Kitambo nilikuwa nasikianga watu wakisema, "Don't share your problems with people, but also don't die with them." But you should share, but you should be very careful ni nani unashare naye. Do not share your problems with somebody mwenye unajua hata huyu nikimwambia nini atanijudge, hatani understand. Don't share. Atanijudge, ataniambia mimi sijui nini. Huyo alafu mtu mwenye anakuambia, like, you know, there are people wenye when you are telling them about something you are going through, instead of them helping you to overcome it, they blame you. Like umenipigia simu, umeambia, "Bena Softy, mimi nimeinfectiwa na nilikuwa na chali na akaniinfect HIV." Badala mimi nikusaidie, nikwambie it is going to be alright, nikuoneshe, naanza kusema, "Mbona ulienda kwa huyo kijana? Mbona ulifanya hivi?" Like sasa nakuaccuse wewe, na mimi ndio nimejitolea kusema. I remember one time, ile wakati nilikujanga openly na nikasema niko na problem with betting hiyo wakati. Na instead of people helping me ku appreciate the fact that nimekuja out, they have always used it mpaka wa leo kunikandamiza because I said it. So does it mean, so mi hujiuliza saa zingine, kama singesema nilikuwa na hiyo problem na ikasortiwa, ningenyamaza. So what else mngetumia kuni attack nayo? Sometimes when you tell people what you are going through, even when you change and you overcome it, they will always be, inasemekana, they will always use whatever you told them, yenye hata hawako wanajua, kukuattack back. Every time unaenda chini, they use it. And there is where you need to be very sober. That is why mimi I will advise you guys here that when you are having a problem, in fact, kama ni addictions, be careful ni nani unashare na yeye. Be very careful. Be very, very careful. Before you open your mouth uambie mtu, "By the way, mi napitia hii shida," just be careful. Nani? Because somebody unaweza enda umwambie, "Napitia hii shida fulani, nisaidie," na atajifanya. Unajua watu wana pretend siku hizi, wanajifanya wanakusikiza vizuri sana, but The moment ametoka karibu na wewe, ataenda huko nje kusemana na atangoja ile saa utaenda chini achukue hiyo kitu akuongea. Sasa hiyo ndio atakuwa attack nayo. And you really honestly, hakuna mtu hujitokeza nje kusema problem yake asisaidiwe. Like kusema mimi niko na shida hii. Mtu akito appreciate the fact that somebody has come out to say, "I have this problem." Tafadhali Waafrika, tuache kujajiana, tuache kuona depression na stress kama ni kitu yenye ya kawaida. Sometimes it's not easy. Sometimes it's not easy. For you it might be easy, but for somebody else it's not easy. We have different strength. Anyway guys, kama nimekumotivate andika kwa comment section. Naitwa Bena Softy, the host of this YouTube channel.